Naitwa Hezron Jimson Mwankenja. Mimi ni hakimu mstaafu na vile vile nimekuwa kwenye kamati ya maadili ya TLS kwa muda mrefu sana. Anyway, lakini nina firm yangu inaitwa Chiefs Law Chambers, iko hapa Oysterbay. Nimekuwa na firm hiyo mara baada ya kustaafu. Nimekuja na kusikia mwito au taarifa iliyotokea inahuzunisha mno, iliyonigusa sana, ya huyu rais wetu wakili senior, rais ambaye alipambana, rais ambaye aliongoza kwa kusudi la maendeleo, rais wa TLS ambaye kazi yake mimi kwa maoni yangu iliongozwa na kulindwa na Mungu. Kwa hivyo imenistua, nimeona nifike niseme angalau moja kwa hili tukio. Naye huyu ni Rwechungura, mheshimiwa. Nimemfahamu kutoka mwaka 2009. Ni baada ya mimi kuwa wakili mwaka 2010. Ni mwaka huo huo niliochaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya maadili ya TLS mpaka hivi sasa. Kama tunavyojua, rais wa TLS wakati huo alikuwa Kibodia nilipokuwa nachaguliwa. Kipindi cha kutumika kwa marais wakati huo ilikuwa ni mwaka mmoja. Mwaka 2009 na sita marehemu alichaguliwa kuwa rais wa TLS, ninapokumbuka, kwa mara ya kwanza. Na mwaka 2014 alichaguliwa kwa mara ya pili na kuendelea hadi 2015. Muda huu ulinifanya nimfahamu sana. Nimfahamu kivipi? Marehemu ndiye aliyefanya maendeleo makubwa sana katika ofisi ya Tanganyika Law Society. Sisemi wengine hawakufanya, lakini huyu Utakubaliana na mimi kwamba ni wa aina yake, ni wa pekee. Alihamasisha ofisi ya Tanganyika Law Society kuitoa katika mtaa wa Makunganya na kwenda kwenye jengo la IPS. Wakati huo alifanya maboresho makubwa ya ofisi kwa kuongeza idadi ya wafanyakazi kufikia watano kutoka mfanyakazi mmoja. Pia marehemu Rwechungura alifanya na kuboresha ongezeko la ofisi kuwa na idadi ya vyumba vitano zaidi ya kimoja kilichokuwepo. Mtu hutaamini Tanganyika Law Society iwe na chumba kimoja, lakini ilikuwa hivyo. Marehemu alibuni chanzo cha mapato ya wanachama kutumika kufanya maboresho ya ofisi. Msiangalie hii ofisi, msione kinaelea, kimeundwa. Alitafuta chanzo cha kupata pesa na kuweza kununua nyumba ya miliki wa awali ilipo sasa Tanganyika Law Society na kupata mkopo wake. Zote hizo zilikuwa juhudi zake. Marehemu alikuwa, naweza kusema, mastermind, key player kutafuta pesa za maendeleo ya TLS. Niseme nini, lakini Rwechungura alibuni ongezeko la ghorofa mbili za awali za TLS na kuwa tatu kama ilivyo na inavyoonekana sasa. Rwechungura alikuwa mchapa kazi kama nilivyosema hapo juu. Aliweza kufanya kazi na mtu yoyote kwa weledi, kuna kubaguana. Alikuwa na moyo wa pekee sana, sio nasema tu kwa sababu Mungu amemwita. Wengi watakubaliana na mimi. Marehemu alikuwa mwalimu mzuri, alielimisha wengine, hakuwa mchoyo wa ujuzi na elimu. Alitoa elimu hiyo kwa moyo wake wote bila malipo. Nasema hivyo, vijana wengi wamepata elimu ya marehemu. Lakini si hivyo tu, hata mteja wangu nilipoona swala lake ni gumu, nikamfikisha kwa marehemu. Swala lilikuwa gumu na utata mwingi sana, tata mwingi sana. Nilipomfikisha kwa marehemu, aliliona naye ugumu huo, akafanya research almost kwa wiki mbili, hatimaye kunipigia simu kwamba bwana, nimekubaliana na wewe Mheshimiwa Mwankenja, huyo kweli ana haki katika mgogoro huo. Na kweli akaelekeza namna ya kufanya, mteja wangu akafuata na akafanikiwa kile alichotamka marehemu.
La kuongeza ninalo na ninao mengi sana, lakini muda hauniruhusu. Niseme tu kwamba marehemu Rwechungura, pamoja na kumbukumbu tumempa ukumbi huu kwa yale aliyoyafanya katika upande wetu as a TLS, aliyofanya upande hata wa wateja wetu, hata majirani zetu wameona. Mimi nasema ukumbi huu ndio utakuwa umemficha, hata kuwa anaonekana Rwechungura. Rwechungura anatakiwa aonekane kwenye mitaa yetu hii. Mmoja wa mitaa tufanye effort, tufanye juhudi uitwe Rwechungura. Watoto watakao kuja, watakao soma wajue ni nani, wasimuone mpaka waingie. Wengine wataingia huko, wamuone nje Rwechungura. Tutakuwa tumemuenzi vizuri vizuri mno, na Mungu ambariki aliko huko, wasema aripu. Na mimi nayesema haya maneno yakizingatiwa, nitakuwa nimebarikiwa mno. Naomba ndugu zangu tuzidi kumwombea Mungu tuzidi kumwombea Mungu marehemu, kwa sababu Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Sina budi tena kusema marehemu alikuwa rafiki yangu mwema, lakini yeye amekuwa rafiki mwema zaidi Mungu, mbele ya Mungu. Rwechungura amekuwa ndiyo rafiki yake mwema zaidi. Sina la zaidi, ni haya mawili. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.